Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمي الذي علم المتعلمين واليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين والفقير إلى الله الذي قاد سفينة هذه البشرية في محيط هذه الحياة إلى شاطئ الله رب العالمين. صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأحبابك وعلى كل من سار على دربك وصف أقدامه على طريقك إلى أن يقوم الناس لرب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحا ولوجهك الكريم خالصا، ولا تجعل لأحد من خلقك فيها نصيبا يا رب العالمين. اللهم وفقنا في عملنا هذا واجعله خالصا لوجهك الكريم، وانفعنا به في الدنيا وفي الآخرة، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Afrika TV popote pale ulipo kwenye halaka nyingine mpya kabisa ya kipindi chetu hiki kwa jina Warattil, au ukipenda unaweza kukiita kipindi cha kujifunza Qur'an, ikiwa ni halaka yetu ya 10 ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie matendo yetu mbalimbali ndani ya mwezi huu. Lakini kabla hatujaingia moja kwa moja katika barnamiji yetu ya kila siku, naomba japo niazime dakika chache ili nipate kuufikisha ujumbe wangu wa siku ya leo. Ya ahbabi, tunaisoma Qur'an takriban kila siku, lakini je, tushawahi kuupata ule utamu wa kuusoma hii Qur'an? Je, tushawahi kutokwa na machozi, macho yetu yakatokwa na machozi kwa sababu ya hofu za aya mbalimbali za Allah? Je, miili yetu ishapata kule kusisimka kwa sababu ya aya ambazo kwamba zina hisia? Ili tufikie malengo haya, lazima tuisome Qur'an. Lazima tuisome Qur'an vizuri, na kuna mambo takriban matatu ambayo kwamba yanapaswa mambo haya matatu yapatikane katika usomaji wako wa Qur'an. Jua kabisa unaposoma Qur'an lazima Ulimi wako ufanye kazi. Kitu cha kwanza lazima ulimi wako ufanye kazi. Kitu cha pili lazima akili yako ifanye kazi wakati unapoisoma Qur'an. Na kitu cha tatu lazima vile vile moyo wako ufanye kazi. Kwa hivyo ni vitu hivi vitatu ambavyo kwamba vitakapofanya kazi yake vizuri, basi utaisoma Qur'an vizuri na Qur'an itakupa athar ambayo kwamba hujawahi kuipata. Utasikia utamu ambao kwamba hujawahi kuuonja. Tumesema kitu cha kwanza lazima ulimi wako ufanye kazi. Vipi unafanya ulimi kazi yake? Ulimi unafanya kazi yake vizuri pale utakapoisoma Qur'an kwa ahkam zake za kitajwid, pale utakapozitoa kila herufi katika makhraji yake, pale itakuwa ulimi umefanya kazi yake. Utakapoisoma Qur'an kwa tajwid na kwa sauti nzuri, basi itakuwa ulimi umefanya kazi yake. Hili ni jambo la kwanza. Ama jambo la pili tumesema ni mpaka akili vile vile ifanye kazi. Unaposoma Qur'an, jaribu utafakar na jaribu ufikirie na uangalie maana ambayo kwamba aya unazozisoma unazipata. Jaribu uangalie maana mbalimbali, uchukue dakika japo utafakari na utadabbar ayat hizi ambazo kwamba unazisoma. Isiwe hamu yako ni kusoma upesi upesi ili upate kumaliza sura, la, takuwa umeinyima akili ifanye kazi yake. Kwa hivyo akili ni jambo la pili muhimu ambayo kwamba lazima ifanye kazi yake kwa kule kutafakari na kuishi na ayat na kujaribu kuangalia risala na ujumbe mbalimbali ambazo kwamba unazipata katika aya zile. Ama jambo la tatu tumesema vile vile lazima moyo wako ufanye kazi wakati unapoisoma Qur'an. Lazima upate khushu, lazima upate kunyenyekea moyo wako kwa kule kutambua ya kwamba ni maneno yanayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala sio maneno ya binadamu mwenzako. Kwa hakika mambo haya matatu yatakapopatikana, yatakapofanya kazi pamoja katika usomaji wako wa Qur'an, basi utapata athar na Qur'an itakuwa ni yenye kukupa utamu ambao kwamba hutoacha kuuonja mara kwa mara, na ndipo utazidi kuisoma hii Qur'an mara kwa mara. Na siku ya leo ni siku ya Ijumaa, na katika aya ambazo kwamba nimejaribu mimi mwenyewe kuzifikiria na kuzitendea kazi ni aya hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba huenda sote tumeisoma katika siku ya leo, kwa sababu ni sunna kuisoma Suratul Kahf, na aya hii imo ndani ya Suratul Kahf, aya inayosema wawudi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Wallahi ya ahbabi, aya hii moja inatosha kukugeuza maisha yako kwa mara moja wakati utakapoisoma aya hii na ukaipa haki yake. Aya ambayo kwamba inasema wawudia alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, na kitakapoekwa kitabu na utakapowaona wale wakosefu wakiwa na hofu, wakiogopa kwa yale yaliyomo katika kitabu hiko. Wawudia alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wayaquluna ya wailatana ma lihadha alkitab, na watasema ole wetu, ni nini kina hichi kitabu, kitabu hiki kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakiachi jambo dogo wala kubwa isipokuwa huliandika.
Wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada, na watapata humo yote yale ambayo kwamba waliyatenda katika maisha yao ya dunia, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu mtu yoyote. Aya hii ya ahbabi inataja mawqif na mashhad katika mashahidi ya siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba kila mtu atakabidhiwa kitabu chake na ataenda kukuta ndani humo kila kitu alichokifanya katika maisha yake ya dunia. Itakuwa ni furaha siku hiyo utakapopokea kitabu chako kwa mkono wa kulia na kukuta ya kwamba ndani yake kuna yale mazuri yote ambayo kwamba umeyafanya katika maisha yako, na itakuwa ni hasara kubwa pale ambapo kwamba utakabidhiwa kitabu chako kwa mkono wa kushoto na ukakuta maovu yote ambayo kwamba umeyafanya katika dunia hii. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba tutapokea vitabu vyetu kwa mikono ya kulia. Allahumma amin. Ya ahbabi, tuko katika mwezi wa kheri na ni mwezi ambao kwamba itakuwa ni vizuri tukithirishe katika ibada za kheri mbalimbali. Tusiache kusaidia maskini kama tuna uwezo, tusiache kuwatembelea mayatima na kuwasaidia kama uwezo tunao ya ahbabi. Na kama hauna uwezo wa kutoa, basi mpe ujumbe yule ambaye kwamba ana uwezo, na takuwa na wewe pia umefanya kazi. Ja'alana Allahu wa iyyakum minal faizin, Allahumma amin. Ama sasa hivi mpenzi mtazamaji, baada ya kuifikisha risala hii ambayo kwamba namwomba Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni yenye manufaa kwangu mimi na kwenu nyinyi, naomba niwakaribishe tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu hiki cha Warattil, kikiwa ni kipindi cha kujifunza Qur'an, na bila kusahau mambo yale matatu ambayo kwamba nimewapa na nimewasimulia ili muweze kuupata utamu wa kusoma Qur'an. Lazima ulimi ufanye kazi, lazima ulimi uweze kutoa makharijul huruf vizuri, lazima uisome Qur'an kwa tajwid. Na kwa kuwapa bishara, kipindi hiki cha Warattil ndicho kipindi ambacho kwamba kinarakis sana katika sehemu hii ya kuzisoma ahkam mbalimbali za ilmu hii ya tajwid. Kwa hivyo siku ya leo insha Allah tutaishi pamoja na Suratul Infitar baada ya kuweza kuikamilisha Suratul Mutaffifin katika halaka ya jana. Kwa hivyo bila kupoteza wakati zaidi tutaisoma sura hii Suratul Infitar, alafu tutaangalia ahkam mbalimbali katika fani hii ya ilmu tajwid insha Allah. Kwa hivyo tutaingia moja kwa moja. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujirat وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين.
Kalla bal tukadhibuna biddin wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawmaddin wama hum anha bighaibin wama adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah. Sadaqa Allahul azim. Naam ya ahbabi, hii ndio ilikuwa ni sura yetu kwa halaka ya leo, ikiwa ni Suratul Infitar. Na sasa hivi tunaingia moja kwa moja katika kuziangalia ahkam mbalimbali za kitajwid ambazo kwamba zinapatikana ndani ya sura hii, lakini vile vile tunawakumbusha kwamba munaweza kushiriki nasi kwa kutusomea sura yetu hii kwa siku ya leo kupitia nambari za simu ambazo kwamba zitakuwa zikipita mara kwa mara kwenye runinga zenu. Kwa hivyo tuingie moja kwa moja katika aya ya kwanza ya sura hii, tuangalie ndani yake tunakutana na hukumu gani. Idha as-samaa'u fatarat, idha as-samaa'u fatarat. Katika aya hii ya kwanza kabisa tunakutana na mojawapo ya madda ambazo kwamba tumeizungumzia sana katika halaka zetu za nyuma, ikiwa ni madda ambayo kwamba inaitwa almaddu almuttasil katika neno as-samaa. Na maana ya madda ni kule kuyasoma baadhi ya maneno kwa kuvutavuta, na tunayasoma maneno haya kwa kuvuta kwa sababu ndani yake kunapatikana mojawapo ya herufi za madda. Na tukirejea katika neno hili as-samaa, herufi ya madda ambayo kwamba iko ndani yake ni al-alifu sakina al-maftuha ma qablaha. Tunakutana na alif ambayo kwamba kabla yake imekuja harfu al-mim ambayo kwamba ni maftuh, na kwa vile tumekutana na alifu sakina almaftuha ma qablaha, hii ni mojawapo ya herufi za madda. Kama tulivyosema ya kwamba herufi za madda herufi zake ni tatu. Kwanza kabisa ni al-alifu sakina almaftuha ma qablaha. Ukikutana na alif ikiwa na sakna alafu kabla yake ikaja herufi ambayo kwamba ina fatha, hii ni herufi ya madda. Ama herufi ya pili ya madda ni alwawi sakina almadhmuma ma qablaha. Vile vile ukikutana na wau ikiwa na sakna alafu kabla yake ikaja herufi ambayo kwamba ina dhamma, hii vile vile ni herufi ya madda. Ama herufi ya tatu na ya mwisho ya madda ni alyau sakina almaksura ma qablaha. Alyau sakina almaksura ma qablaha, ukikutana na ya ikiwa na sakna alafu kabla yake ikaja herufi ambayo kwamba ina kasra, vile vile hii itakuwa ni herufi ya madda. Na vile vile maulama katika fani hii wamejitahid kuja na neno ambalo kwamba linakusanya herufi hizi zote tatu za madda. Wamekuja na neno hili nuhiha, nuhiha, nun ambayo kwamba ina dhamma alafu baada yake imekuja harfu alwaw ambayo kwamba ni sakina, Nu tumepata herufi ya madda katika sehemu hii. Nu tumepata alwawi sakina almadhmuma ma qablaha, ikiwa ni herufi ya madda. Alafu ukiendelea mbele katika neno hili nuhi, vile vile tunakutana na alyau sakina ambayo kwamba kabla yake imekuja harfu lha ambayo kwamba ni maksura. Hi, alyau sakina almaksura ma qablaha, ikiwa ni herufi ya madda. Alafu tukimalizia na herufi ya tatu ya madda, sehemu ya mwisho ya neno hili nuhiha, neno hili ha ambayo kwamba kuna al-alifu sakina, alafu kabla yake imekuja harfu lha ambayo kwamba ni maftuh. Kwa hivyo neno hili limekusanya herufi hizi tatu za madda, nu, hi, ha. Kwa hivyo ni neno ambalo kwamba tunaweza kuligawanya katika sehemu tatu, na kila sehemu ikawa ni ibara ya herufi ya madda. Nu inatupa alwawi sakina almadhmuma ma qablaha, hi inatupa alyau sakina almaksura ma qablaha, na ha inatupa alalifu sakina almaftuha ma qablaha. Kwa hivyo tumesema kuna baadhi ya maneno ambayo kwamba ni wajib na ni lazima uyasome kwa kuvuta, na sababu ni kule kupatikana kwa herufi miongoni mwa herufi hizi tatu za madda. Kwa hivyo katika neno hili as-samaa tumekutana na al-alifu sakina ambayo kwamba kabla yake imekuja harfu al-mim ambayo kwamba ni maftuh. Kwa hivyo hapa tumepata herufi ya madda. Alafu sasa tuangalie baada ya herufi hii ya madda imekuja kitu gani. Tukiliangalia vizuri neno hili tunakuta ya kwamba baada ya herufi ya madda imekuja hamza, imekuja hamza. Na siku zote inapokuja herufi ya madda alafu ikaja hamza baada yake, ujue ya kwamba utapata madda chini ya madda ambazo kwamba ziko katika aina za madda ya almaddu alfar'iyyu, sababu tulisema hapo awali kwamba madda yenyewe imegawanywa katika sehemu mbili, kuna almaddu al-asliyu na kuna almaddu alfar'iyyu. Sasa utakapokutana na imma hamza au sakna baada ya herufi ya madda, basi ujue utapata mojawapo ya madda ambazo ziko chini ya almaddu alfar'iyyu. Kwa hivyo kama tulivyosema hapo mwanzoni, madda ambayo kwamba tunaipata katika neno hili as-samaa ni madda ambayo kwamba inaitwa almaddu almuttasil, na hukmu ya madda hii, hukmu yake ni wajibun, ni wajibun. Na tunaposema wajibun, maana yake unatakiwa uivute madda hii kwa kuanzia miqdari ya haraka 4 au 5 au 6. Kwa hivyo madda kama hii itakuwa ni makosa kuifanyia alqasru, kule kuivuta kwa miqdar ya haraka 2. Kwa hivyo hapa kwa ufupi tumepata madda hii ambayo kwamba inaitwa almaddu almuttasil na hukmu yake ni wajibun. Lakini naomba kwanza tupate mapumziko mafupi, alafu tutarejea kuendelea insha Allah.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
Na katika daraja nyingine mitume wamepawa annahum yukhayyaruna inda almauti, mitume akija malakul maut huja kumuuliza na kumtaka shauri, wataka kutaka nikutoe roho au hutaki? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Mtume ni kiigizo chetu chema kwetu sisi, kwa yule ambaye atarajia kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini siku ya mwisho na kumtaja Mwenyezi Mungu zaidi. Min akhlaq al-anbiya alayhim salatu wassalam Annahum asra'u nnasi fi fi'li alkhairat, tabia za mitume kwamba wao ni watu wepesi zaidi na ni watu ambao wako mbele zaidi kushinda watu wengine kufanya mambo ambayo ni ya khairi. Vile vile katika faida na katika matunda ya kufuata tabia za mitume ni ziyadatul imani billahi, ni kwamba wewe unazidisha imani yako. Wal iman yazidu wa yanqus.
Mimi naona kwa muda huu wa Ramadhani tufunge kwa pamoja na wala tusitofautiane kama vile tutofautiana katika miaka mingine ambayo iliyotokea huko nyuma.
Mi naona mwezi ukionekana tufunge kwa pamoja.
Mimi naonelea ukiswali kufunga mikono hivi ndio wafaa. Kwa hakika nilivyofundishwa madrasa, mtu akiswali mikono lazima ufunge hivi.
Mi naona ukiachia mikono hivi katika swala ndio kitu ambacho kinafaa yani.
Mimi naona bwana, ukimgusa mke wako udhu umebatilika.
Hapana kabisa, ukimgusa mke wako udhu wako hauharibiki, uko pale pale.
Makhtalafna, hatuja ikhtilafiana. Ungana nami katika kipindi cha Hatuja Tofautiana.
We pray to you, Allah, forgive our sins as we welcome beautiful Ramadan.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Afrika TV kwa mara ya pili baada ya kuweza kupata mapumziko mafupi. Na kabla ya mapumziko mafupi ilikuwa tunaiongelea mojawapo ya madda ambazo kwamba zinapatikana chini ya almaddu alfar'iyu. Na almaddu alfar'iyu kama tulivyosema ni madda ambazo kwamba husababishwa na hamza au sakna. Kwa hivyo madda ambayo kwamba ilikuwa tunaizungumzia katika aya hii ya kwanza katika neno as-samaa ni madda ambayo kwamba tumesema inaitwa almaddu almuttasil. Almaddu almuttasil. Na kuomba uliandike neno hili almaddu almuttasil, ni madda ambayo kwamba utakutana nayo mara nyingi katika Qur'an. Kwa hivyo ni vizuri uifahamu, na ili utakapokuja kukutana nayo tena ujue vipi inasomwa madda kama hii almaddu almuttasil. Katika taarifu ya almaddu almuttasil ni kule kukutana kwa herufi mojawapo ya herufi zile tatu za madda pamoja na hamza, na mkutano huu ukawa ni katika neno moja. Itakapokutana herufi ya madda na hamza katika neno moja, tutapata madda kama hii ambayo kwamba inaitwa almaddu almuttasil. Kwa hivyo turejee katika neno hili as-sama, tuone kweli je herufi ya madda na hamza imekutana katika neno hilo hilo moja. Kwa hivyo tukiangalia vizuri kama tulivyosema, herufi ya madda ambayo kwamba inapatikana katika neno hili ni al-alifu sakina almaftuha ma qablaha. Tunakutana na alif ambayo kwamba ina sakna, alafu kabla yake imekuja harfu mim, as-samaa, imekuja harfu mim ambayo kwamba ina fatha. Kwa hivyo hii ni herufi ya madda, al-alifu sakina almaftuha ma qablaha. Alafu tuangalie baada ya herufi ya madda Tunaona ya kwamba imekuja hamza. Kwa hivyo tumeona ya kwamba herufi ya madda al-alifu sakina al-maftuha ma qablaha imekutana na hamza, alafu mkutano huu ukawa ni katika neno hilo hilo, neno as-samaa. Tunapata ndani yake herufi ya madda na tunapata ndani yake hamza. Kwa hivyo hii ndiyo almaddu almuttasil. Sasa hivi tuangalie ni nini hukmu ya madda kama hii. Hukmu yake ni wajibun, kama tulivyosema, hukmu yake ni wajibun. Na tunaposema wajibun, ina maana imewajibika kusoma neno kama hili kwa madda kuanzia kwa miqdar ya haraka 4, na wala hutakiwi kupunguza. Kwa mfano ukaisoma madda kama hii kwa miqdari ya haraka 2, itakuwa ni makosa. Kwa hivyo wakati wa kuisoma almaddu almuttasil unatakiwa uisome kuanzia kwa miqdari ya haraka 4, au vile vile unaweza kuisoma kwa miqdari ya haraka 5, au vile vile ukipenda unaweza kuzidisha ukaisoma kwa miqdar ya haraka 6, lakini kuisoma kwa miqdari ya haraka 2 inakuwa ni makosa na inakuwa ni hatia katika madda kama hii ambayo kwamba hukmu yake ni wajibun. Kwa hivyo tuisome aya hii ya kwanza kwa njia zake hizi tatu. Tuanze kuisoma kwa at-tawassut kwa miqdari ya haraka 4, kisha tuje tuisome kwa miqdari ya haraka 5 fuwaiqu tawassut, kisha tuje tuisome kwa miqdari ya haraka 6 kwa kitu ambacho kwamba kinaitwa al-ishba' ama at-tul katika ilmu tajwid, ni kule kuivuta madda kwa miqdar ya haraka 6. Kwa hivyo tuanze tuivute kwa miqdar ya haraka 4. Tutasoma idha as-samaa'u fatarat, idha as-samaa'u fatarat, miqdar ya haraka 4. Sasa hivi tuisome kwa miqdar ya haraka 5, tuzidishe kidogo. Tutasoma idha as-samaa'u fatarat, idha as-samaa'u fatarat. Na sasa hivi tuisome kwa miqdar ya haraka 6, tutasoma idha as-samaa'u fatarat. Tunazidisha kabisa, na itakuwa ni makosa ukisoma kwa miqdar ya haraka 2. Kwa mfano ukasoma idha as-samaa'u fatarat, itakuwa ni makosa kwa sababu madda ambayo kwamba tunaipata katika neno hili as-samaa, kama tulivyosema ni almaddu almuttasil, ambayo kwamba hukmu yake ni wajibun. Lafu sasa hivi naomba nikupeleke katika aya ya 6, tukutane na madda aina nyingine ambayo kwamba inafanana kabisa na madda hii ambayo kwamba tumeisoma, almaddu almuttasil. Tuingie katika aya ya 6, tukutane na madda ambayo kwamba inaitwa almaddu almunfasil. Almaddu almunfasil. Tumeizungumzia almaddu almuttasil. Sasa hivi tuje tuizungumzie almaddu almunfasil. Ni maneno ambayo kwamba yamekaribiana sana hata kimatamshi, na vile vile yanafanana sana hata katika maelezo yake na taarifu zake. Kwa hivyo tuna almaddu almuttasil, na ndio maana nikakwambia itakuwa ni vizuri kuiandika madda kama hii na uandike mfano wake katika neno hilo as-sama, alafu vile vile uandike hukumu yake ambayo kwamba tumesema ni wajibun. Alafu ukumbuke ya kwamba madda kama ile tulisema inavutwa kuanzia kwa miqdar ya haraka 4, 5 au 6. Sasa hivi tuje tuangalie madda hii ambayo kwamba inafanana kabisa na almaddu almuttasil, madda ambayo kwamba imepewa jina almaddu almunfasil. Almaddu almunfasil. Tuje tuangalie taarifu ya almaddu almunfasil. Kitu cha kwanza kabisa tujue ya kwamba vile vile Almaddu almunfasil ni aina ya madda ambayo kwamba inapatikana chini ya madda ambazo kwamba zipo katika almaddu alfar'iyu. Tumeona ya kwamba kule almaddu almuttasil ilikuwa ni madda chini ya almaddu alfar'iyu, na vile vile almaddu almunfasil ni madda ambayo kwamba iko chini ya almaddu alfar'iyu. Kwa hivyo sasa hivi tuje tuangalie taarif ya almaddu almunfasil. Almaddu almunfasil ni kule kukutana kwa herufi mojawapo ya herufi za madda ikaja ikakutana na hamza. Kwa hivyo herufi ya madda inakuja inakutana na hamza, lakini mkutano wao huu unakuwa ni katika maneno mbalimbali. Utaona ya kwamba herufi ya madda inakuja mwisho wa neno la kwanza. Herufi ya madda utaikuta mwisho wa neno la kwanza, alafu hamza utakuja kuikuta mwanzoni mwa neno la pili. Kwa hivyo kukutana huku kwa maneno tofauti kwa herufi ya madda na hamza kutatupa madda hii ambayo kwamba inaitwa almaddu almunfasil. Naomba vile vile uiandike madda kama hii almaddu almunfasil, kabla hatujakuja kuangalia hukmu ya madda kama hii. Kwa hivyo kwanza turejee katika aya hii ya 6 ambayo kwamba nimesema ndani yake tunakutana na almaddu almunfasil, aya inayosema ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim. Ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim. Aya hii ndio ambayo kwamba tunataka kutoa ndani yake almaddu almunfasil. Kwa hivyo tuangalie kwanza mwanzoni mwa aya hii katika neno ya ayyuha, ya ayyuha. Katika kipande hiki tunakutana kwanza kabisa na herufi ya madda. Tuangalie neno ya, ndani yake neno hili tunapata mojawapo miongoni mwa herufi za madda. Tunapata kwanza al-alifu sakina almaftuha ma qablaha. Katika neno hili ya tunakutana na alif ambayo kwamba ina sakna, alafu kabla yake imekuja harfu ya ambayo kwamba ni maftuh. Kwa hivyo tumekutana na alif ambayo kwamba ina sakna, alafu kabla yake imetanguliwa na herufi ambayo kwamba ina fatha, na hii ni herufi ya madda. Kwa hivyo katika kipande hiki tumepata herufi ya madda. Tuendelee mbele, tuangalie baada ya herufi hii ya madda tunapata kitu gani? Ya ayyuhal insan, ya ayyuha, imekuja hamza pindi baada ya herufi ya madda. Kwa hivyo kwa vile imekuja hamza baada ya herufi ya madda, tumesema tukikutana na hali kama hii lazima tujue ya kwamba aina ya madda ambayo kwamba tutaipata ni madda ambayo kwamba iko chini ya almaddu alfar'iyu, na tumesema ya kwamba almaddu alfar'iyu imma isababishwe na hamza au isababishwe na sakna. Kwa hivyo hapa tumeona sababu ya kupatikana kwa almaddu alfar'iyu, sababu yake ni hamza, imekuja baada ya herufi ya madda, imekuja hamza. Kwa hivyo tumepata almaddu alfar'iyu, na tumesema ya kwamba madda ambayo kwamba inapatikana hapa ni almaddu almunfasil, almaddu almunfasil. Na tukasema ya kwamba almaddu almunfasil ni kule kukutana kwa herufi ya madda na hamza, lakini katika maneno mawili tofauti. Kwa hivyo tuangalie, je, kweli mkutano huu baina ya herufi ya madda Na hamza unapatikana katika maneno mawili tofauti. Kwa kuisoma neno hili ya ayyuha, ya ayyuha, katika neno la kwanza tunapata herufi ya madda, ya imetupa herufi ya madda, alafu neno linalofuata ayyuha linatupa hamza. Kwa hivyo mkutano umekuwa ni katika maneno tofauti. Kwa hivyo hapa tunapata madda hii ambayo kwamba inaitwa almaddu almunfasil. Sasa hivi tuje tuangalie hukmu ya almaddu almunfasil. Hukmu yake ni jaiz, hukmu yake ni jaizun. Na tunaposema jaiz, maana yake unaweza kuisoma madda kama hii kwa miqdar kuanzia haraka mbili. Kwa hivyo unaisoma kwa miqdar ya haraka mbili au nne au tano. Kule wajibun katika almaddu almuttasil tulisema ya kwamba haturuhusiwi kuisoma madda kama ile kwa miqdari ya haraka mbili, lakini almaddu almunfasil, madda ambayo kwamba tunaipata hapa katika aya ya 6, inaturuhusu kuivuta kwa miqdar kuanzia haraka mbili, na hii ndiyo maana ya jaizun, yani unaweza kuifanyia alqasru, kuivuta kwa miqdar ya haraka mbili. Kwa hivyo tumalizie halaka yetu ya leo, tuisome aya hii ya 6 kwa hali zake hizi tatu. Tuisome kuanzia kwa miqdari ya haraka mbili, nne na tano. Kwa hivyo tutasoma ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim, haraka mbili peke yake. Au vile vile unaweza kuzidisha kwa miqdari ya haraka nne ukasoma ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim, au ukazidisha tena kidogo ukaifanyia fuwaiqu tawassut ukasoma ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, hii ndiyo ilikuwa ni halaka yetu kwa siku ya leo ambayo kwamba imetukumbusha madda hizi mbili ambazo kwamba zinafanana kabisa, almaddu almuttasil na almaddu almunfasil. Na katika halaka ijayo insha Allah tutaingia katika mlango mwingine mpya, tutakuja kuangalia mlango wa herufi hii harfu ra, na tuangalie njia mbalimbali zinazotumika kuitamka herufi hii harfu ra. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.